Kweli mimi haya maisha nimechoka. Nimechoka kabisa. Nimechoka mimi kula kila siku nakula ndizi. Yaani kuseka nakula ndizi basi nimekula viazi, mihogo. Huko ndio huko nyumba nyingine huko kila siku anakaongeza nyama, mara samaki wamevaa vizuri mtu anatoka barabarani. Mimi tu nazidi kupaukiana hapo. Mpaka lini haya maisha?
Unajua nini mke wangu? Mimi nalitambua hilo. Pia tambua. Wanasema kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake. Mke wangu, usiniforce mimi nipate kamba ndefu baadaye nikapata madhara. Hebu tushukuru hichi anachojalia Mwenyezi Mungu. Kidogo tu hiki, ila kuna wengine hawakipati hiki. Hizi ndizi hizi kuna watu wengine hawazipati. Mke wangu, natakiwa ushukuru. Mumeo mimi napambana kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yangu. Sasa ukiwa unasema unazungumza hivyo au ukiwa unafanya hivyo, utanipa moyo kweli mimi wa kupambana?
Lini? Tangu nilianza kulizika kula hizi ndizi mpaka lini? Mpaka leo bado nakula hizi ndizi. Yaani mpaka lini yani?
Najua hilo. Ndio maana mimi sipendi kukaa hapa nyumbani. Mara nyingi natoka kwa ajili ya kupambana. Napenda mke wangu ukipendeza. Yako hiyo hali uliokuwa nayo usoni humo, mimi napenda? Hapana, napenda ung'ae kama walivyokuwa wanawake wengine. Ila ni changamoto tu ya utafutaji.
Dada. Kaka. Kaka. Jambo. Vipi?
Ah, fresh.
Nipe
Samahani brother. Nilikuwa nahitaji pesa kidogo na majambo yangu madogo madogo niyakamilishe.
Karibu.
Nadhani kilichonileta hapa unakitambua na ujio wangu pia unaujua vizuri tu. Oh, sina haja ya kujieleza sana. Kilichonileta hapa ni nini?
Kweli natambua. Na ujio wako pia nauelewa tu. Nilikuwa napambana kadri ya uwezo wangu siku mbili tatu hizi ili niweze kuwaletea pesa yenu. Ila bado haijakamilika. Ikikamilika tu nawaletea.
Pesa utatuletea lini? Ikiwa huu ni mwezi wa tatu sasa, hela ya kodi bado unadaiwa. Kila siku unatuletea maneno hayo, pesa yenu nitawaletea, pesa yenu nitawaletea. Utatuletea lini? Au unadhani kipindi nyumba inajengwa kuna ndugu yako yote ambaye mmekuja kushirikiana? Au baba yako shamba alitoka huko kuja kutuletea mchanga? Hmm? Bei ya simenti tu hamuijui. Mnategemea nini? Ambacho kimenileta hapa, nimefuata hela ya kodi, sijafuata maneno yoyote kutoka kwenu.
Mambo gani ziko?
Kuna changamoto mbili tatu hapa zimekuta hapa katikati hapa kwa
Changamoto zipi ziko wewe mdogo wangu? Yaani juzi nimekupa hela, jana nimekupa hela, kwa hiyo mchezo ni wa hela hela tu. Si ndio? Eh? Na ndio maana nataka usome kwa bidii ili uone uchungu wa kutafuta hela. Mimi nakupa hela ziko, wewe unapenda sana hela mdogo wangu. Alafu wewe ni mwanaume. Sio kwa kitu kimoja, usinichanganye kichwa changu. Nikutakie siku njema.
Ni kweli dadangu, sijui gharama ya tofali na sitambui hapa zimefika fikaje. Na mimi natambua nakaa hapa kwa sababu ya pesa yangu. Kwa hiyo pesa yenu nitawaletea, naomba mnivumilie kidogo.
Kwenye huo uvumilivu mpaka sasa tumechoka. Nadhani nikizungumzia neno tumechoka unanielewa. Tumeshavumilia vya kutosha. Kinachohitajika sasa ni hela. Chagua kwenye mambo mawili siku ambayo utakuja kuniona hapa. Natambua nakupa siku hizi tatu.
Hazijirudii, ambayo ni leo, kesho na kesho kutwa. Nikija hapa nataka hela na hakuna cha zaidi. Siku ngapi ambazo nimekupa? 3. Sina cha ziada.
Dada, tumekuelewa.
Kelele. Siongei na wewe, naongea na yule mfuga mbwa mwenyewe. Shida sio kunisikia wala kunielewa. Mngekuwa mnanisikia na kunielewa, si mngelipa kodi? Nikiingia nataka pesa.
Hebu ngoja kwanza. Bibie, naomba tuheshimiane. Hii ni familia yangu, sio mbwa. Wewe umekuja kufuata pesa, nishakwambia pesa yako au pesa yenu nitawaletea. Sasa ina haja gani kumwambia mke wangu na babangu hapa ni mbwa? Tuheshimiane. Hapa ni kwako sawa, sitambui umetumia gharama gani na sitambui umechukua vipi, umepata vipi, umejenga vipi, ila naomba heshima ifuate mkondo wake. Mimi nakaa hapa sikai bure, natafuta pesa, nakupa pesa, ndio maana nakaa hapa. Sasa kwa nini unavunjia na heshima?
Si mngelipa kodi? Mnakaa tu hapo mmejiachia saa tunaposikia dada, mnajisikia mna nini? Leteni hela. Hicho ndio ambacho kinazungumzika hapa. Sikia, sitaki kusikia bibie, sina maongezi na wewe. Siku 3 nakupa. Zaidi hizo siku 3. Uondoke hadi mwenzio anayejua kulipa kodi. Sisi tukawa tunapigizana kelele kila siku kwa jambo moja. Nadhani hapo mmenitambua, sina cha kuongeza wala cha kurudia. Kwa elimu.
Wewe unaenda?
Mimi sinaenda kwenye mizunguko yangu.
Kwa hiyo unavyoondoka mimi hapo ndani nakula hewa.
Ah. Nilishasahau sasa. Basi sawa.
Shilingi ngapi?
Kwani unaiona ni bei gani?
Shilingi ngapi? Mimi sielewi shilingi ngapi?
1000.
Nakula nini 1000 mimi na mdogo wako?
Mke wangu, hebu lakini na hiyo kwa sasa hivi. Niacheni mimi nitoke, nitachokipata huko nitakileta hapa nyumbani.
Yaani hii buku au ndo kila siku tunakula hiyo nini ndizi kila siku, si ndio? Maana hii buku senda kununua kitu gani ndio unielekeze nafanya kitu gani yani kwenye hii 1000.
Mke wangu, sukari ndani sipo. Si mnachukua hata vitumbua kwa asubuhi mnapasha tumbo moto. Mimi naenda kwenye mihangaiko, nikirudi hapa tutajua mchana tunafanya nini.
Babu wewe, mimi nimechoka. Yaani wewe kama umenichoka umenishindwa hapa ndani, nirudishe kwetu. Na ukiona wewe cha nini unaweza kuonja, unaweza kukipata lini upo. Na kama iboko uko na naye samani sana naweza tukakaa mwenyewe tukala. Basi shika panga basi na muda wako mkae mkale, mkala.
Fresh bwana.
Ah, fresh.
Bado toka hapo bwana.
Msomo unasemaje?
Ah, uko fresh. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu uko salama. Ila changamoto labda ni pesa tu.
Changamoto ya pesa?
Mm.
Yaani hiyo pesa ni ile ya asubuhi au ile nyingine?
Ambayo ya kula ndio na changamoto nayo.
Ah, ya kula.
Mm.
Okay. Unakula shilingi ngapi?
Ah, ya kula kwa mwezi inakuwa ni 300,000.
300,000.
Mm.
Sawa, tutumie basi.
Ah, sawa, mashine. Okay, kwa
Mimi nataka hela kama hizo. Sio mbea sijui anataka nifanye nini. Tunatuma hela ili msome.
Sawa, nashukuru kaka.
Sawa. Sasa kutumia sasa nikapumzika.
Haya, nashukuru.
Kelele lakini wifi. Kelele! Mbwa wewe, kaa ndani huko utulizane.
Hebu angalia mazungumzo yako unayozungumza. Upo na nani na yupo nani? Mbona tunavunjiana heshima?
Shachoka.
Eh?
Nimechoka.
Naona siku hizi umeanza kuota mapembe, si ndio? Kwa hiyo 1000 kwa sasa unaiona ni ndogo.
Babu, kaa chini panga bajeti na buku kae na mdoko mle.
Shida kwa
Mke wangu ni wewe kweli au kuna mwingine ndani ya kichwa chako humo anafanya kazi kwa sasa hivi? Sawa, nashukuru.